Nisingependa kukuchukulia muda wako. Ninataka kufahamu kuhusu ujenzi unaoendelea pale uwanjani. Je, kuna hatua zozote zilizochukuliwa au wanaendelea na ujenzi kama walivyopanga?
Kusema kweli, najitahidi kusimamisha ule ujenzi, lakini hali bado si shwari sana.
Mimi nina wazo ambalo nadhani linaweza kusaidia kusimamisha huo ujenzi. Unaonaje kama tukianzisha timu ya mpira wa miguu?
Na sisi tulikuwa na timu ya mpira miguu hapa, lakini ilikufa baada ya kocha wake kuondoka.
Nimepata wazo la kuanzisha timu ya wasichana ya mpira wa miguu.
Futboli au netboli?
Football.
Unadhani itatusaidiaje hiyo timu?
Tutaanza mazoezi upesi na kisha tunaandika barua wizarani kueleza kuwa tunahitaji uwanja kwa ajili ya timu yetu ya mpira ya wasichana. Kwa kutambua mahitaji yetu, wanaweza kusimamisha ujenzi wa uwanja, na hiyo itakuwa ni nzuri sana kwa shule yetu, na hasa kama wasichana watafanya vizuri.
Lakini sasa nani atakuwa kocha wa timu hiyo? Sababu tunaye mwalimu Kalalu hapa ambaye ndio alikuwa kocha wa timu hiyo, kocha msaidizi wa timu hiyo, lakini sasa ana vijimambo mambo ambavyo vinaweza vikaikwamisha timu hiyo.
Mimi nitakuwa kocha na uzoefu mkubwa, na nimecheza sana mpira ujanani.
Huoni kwamba inaweza ikaleta mgogoro na walimu wenzio?
Mimi sitajali sana, na isitoshe migogoro ni sehemu ya jamii, ni kama changamoto katika maisha.
Unajua, wazo lako hili ni zuri sana, na kama hakutakuwa na kitu chochote hapa cha kutukwamisha, naamini tutauokoa uwanja wetu.
Sofia! Sofia! Fanya haraka twende, tumechelewa.
Shikamoo mama.
Mwambie Upendo asinipigie makelele ya asubuhi asubuhi nyumbani kwangu. Anashindwa kugonga mlango kwa heshima, akaingia humu ndani akasalimia. He, na hiyo miwanja kwa usoni umeitoa wapi? Na ili korokoro la shingoni nao umetoa wapi? Haya, upesi. Nenda ukanawe huo uchafu wako usoni, upesi. Na ili korokoro sitaki kuliona. Unashindwa kuwa kama dada yako Waridi. Waridi hana makuu na bado anaonekana mrembo.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo. Upesi, nenda ukanawe uko usoni.
Nadhani utakuwa umesahau kutoa hichi kidoa hapa. Mama, mimi naondoka.
Haya. Tena naomba ujiepushe na hayo makorokoro yako ya mpira. Na hilo tambala lako ulilovaa shingoni, sitaki kuliona. Siku nyingine nikiliona tena talichoma moto. Umeshakuwa mtu mzima sasa wewe, sio mtoto tena. Umenisikia?
Sawa mama, samahani.
Haya, nenda shuleni.
Mbona umechelewa? Nimekuita mpaka nimechoka.
Nilikuwa nimeshajiandaa, si unamjua mama Pekupeku.
Aha.
Akanirudisha nikatoe wanja na skafu ya Maniu. Yaani mara nyingine ananichosha sana.
Mama.
Kazidi.
Nataka ajue kila kitu.
Walidi ndio usiseme. Afadhali wewe ukumbane na matatizo kama yangu. Shangazi yako ni mtu poa, mjomba wako hana shida, na baba yako hayupo. Unafanya kila unachokitaka.
Yeah, niko huru.
Samahani mkuu, mimi nadhani sijakuelewa vizuri. Umesema timu ya mpira wa miguu ya wasichana.
Sijamaliza kuongea bado.
Samahani mkuu.
Mimi naamini kwamba tutapata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa jamii, hasa pale timu ya wasichana itakapofanya vizuri katika michezo.
Lakini mkuu, tuna timu ya mpira wa miguu ya wavulana hapa. Kwa nini tusifufue hiyo?
Ninavyofahamu mimi, Timu ya wavulana imekuwa kimya tangu kocha Mpungwe alipoondoka.
Ni kweli mkuu, lakini mimi naweza kuifufua upya, kwa hakuna umuhimu wa timu ya mpira wa miguu ya wasichana.
Sio kwamba timu ya mpira ya miguu ya wasichana haina umuhimu, isipokuwa tunachotaka sisi ni timu bora itakayotusaidia na kutuletea sifa shule yetu. Kama Mwalimu Kalalu unataka kufufua timu ya wavulana, sawa, lakini tunataka timu iliyokuwa hai, kwa sababu bila hivyo mkakati wetu wa kuokoa huu uwanja hautawezekana.
Samahani mkuu, mimi kwa kweli siungi mkono kabisa kuanzisha timu ya mpira wa wasichana tena ya miguu.
Kwa nini? Na je, una wazo lingine lolote la namna gani tutauokoa huu uwanja?
Kwa kweli sina wazo mkuu.
Sasa unasema nini? Una wazo alafu unasema sema ovyo.
Kwa hiyo mkuu, huu si mjadala, ile inaonyesha kwamba ulishafanya maamuzi, unatupa taarifa tu.
Mwalimu Wito yeye atakuwa kocha wa timu ya wasichana, na Mwalimu Kalalu, kama utapenda kufufua timu ya wavulana, unakaribishwa bila shaka. Haya.
Huyu mwalimu wetu huyu anajifanya mjuaji sana. Timu ya mpira miguu ya wasichana italeta tafulani hapa shuleni.
Mimi nakwambia hivi, hapa kuna kitu kinaendelea na mkuu. Kuna kitu kinaendelea kabisa.
Ndio. Inawezekana. Inawezekana kabisa.
Ndio kipya kinyemi. Haya, tutaona.
Lakini bado nashangaa. Unajua timu ya mpira wa wasichana ya nini? Kwa nini tusiboreshe hii ya wavulana?
Kalalu, Waswahili wanasema hivi, maji yanayokuja kwa kasi
Yapishe yapite. Hapo umeongea. Hey.
Anapima kiwanja kabisa. Huyu kweli kapania.
Tutaona. Sie tupo hapa.
Okay. Hivi utawala wa kidemokrasia unafanya kazi? Baraka?
Mwalimu, mimi nadhani unafanya kazi vizuri kwa sababu kiongozi anayechaguliwa ni lazima ashinde kwa kura nyingi.
Mwalimu, na vipi kuhusu wachache ambao mgombea wao wanakuwa hakushinda kwa sababu hakupata kura nyingi? Unadhani wataona hiyo ni demokrasia? Ninahisi watakuwa hawajafurahia uchaguzi huo.
Mwalimu, ngoja nikatishe kidogo. Sasa hapo watakiwa wajifunze na kurekebisha makosa yao kusudi baada ya miaka 4 au 5 wagombee tena.
Lakini Baraka, wachache hao wanapokuwa hawajaridhika, huoni kama kunaweza kusababisha machafuko au vita?
Sofia?
Mwalimu, mimi nakubaliana na Zeno kwa sababu tumeona mifano mingi katika nchi jirani, ni nchi ambazo zenye mfumo wa kidemokrasia, lakini wameshapigana wamemwaga damu kwa mapigano.
Hapana, mimi sikubali. Hawa ni wanasiasa wanaotaka uongozi kwa manufaa yao wenyewe. Si kweli.
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kiongozi na mwanasiasa? Nataka mfikirie swala hili. Tunaishia hapa kwa leo. Baraka, kusanya daftari, nataka niangalie homework niliyowaachia. Wasichana nitaomba mbaki, wavulana tutaonana kipindi kijacho. Msiwe na wasiwasi, hamjakosea chochote. Nataka kuambia kwamba hapa shuleni tunataka kuanzisha timu ya wasichana mpira wa miguu, na mimi nitakuwa kocha. Naomba ushirikiano wenu.
Wow.
Wasichana hawezi kucheza football. Huo ni mchezo wa wavulana tu. Kwani hujawahi kusikia kuhusu Twiga Stars wewe? Ni timu ya wasichana tena ya taifa.
Ambaye angependa kuwa kwenye timu naomba abaki. Ambaye hapendi tutaonana kipindi kijacho.
Je, kuna maswali yoyote kuhusu timu inaweza kutoka kwenye mtihani?
Hapana. Naheshimu uamuzi wa kila mtu. Hii ni kwa wale wanaopenda tu.
Sofia. Mambo. Mwalimu alikuwa ananiambia nini?
Ah, hakuna cha ajabu. Anataka kuanzisha timu ya mpira wa miguu ya wasichana.
Nini timu ya wanawake? Mtacheza na hizo sketi zenu? Ila sio wazo baya, sio wazo baya.
Tuacheni utani bwana. Wasichana wanacheza mpira wako soft sana. Si unaona?
Kabisa, kabisa.
Wataumia ovyo ovyo. Vipi? Na unacheza kwenye timu hiyo?
Hapana, mimi sitacheza. Ila Upendo nadhani atacheza, akabaki na mwalimu.
Upendo naye atacheza mpira.
Upendo anapenda mambo ya kichizi.
Si mdogo wako huyo.
Ila nimefurahi kuona utacheza. Sipendi wote vigimbi kama mwanaume.
Basi na sisi tuanzishe timu ya netball basi, au sio?
Tunavaa na sketi kabisa.
Timu ya wanawake. Mwalimu kaja na jambo jipya kweli rafiki yangu.
Inatia moyo kuona umebaki peke yako na umekuwa tofauti na mtizamo wa rafiki zako. Usijali. Si rahisi kubadilisha mawazo ya watu. Huwezi kujua, siku moja wanaweza wakaungana na sisi.
Hivi Sofia, mwalimu alivyosema tubaki darasani, kwa nini uliondoka?
Hivi Upendo, unadhani mamangu ataniruhusu nijiunge na timu ya mpira wa miguu? Hata sitaki kujisumbua kuongelea hilo.
Atajua bwana.
Ni leo tu asubuhi umesema mamangu anapenda kuingilia kila kitu.
Sawa, lakini Sofia fikiria. Tutacheza mpira, tutakuwa na timu kubwa, watu watatufahamu, picha zetu zitatoka magazetini. Ha?
Hapana, mamangu hatakubali kabisa.
Bwana Sofia, mimi nataka tucheze wote, ingia kwenye timu bwana.
Hiyo ni kama kumuona Juma Nature akiimba taarabu, haitakaa itokee. Mimi nitakuwa shabiki tu.
Sofia, wewe ni mchezaji mzuri kuliko hata mimi. Hivi unakumbuka tulivyokuwa watoto, ulivyokuwa unacheza mpira hadi na wavulana? Isitoshe unaangaliaga mechi, unajua wachezaji wa ndani na nje ya nchi.
Ni kweli, lakini Upendo wewe una bahati. Baba yako atakuruhusu ucheze mpira, shangazi yako pia. Yeye sio kama mama yangu.
Nakupenda mtoto.
Najua.
Fresh, so inakuwa haya kwa mkimbilie basi.
Mm. Yeah, bye.
Natumaini unajua unachokifanya.
Usijali, niko makini.
Mwambie sasa.
Kwani sina mdomo? Nitaambia mwenyewe.
Nini kinaendelea?
Mwambie Upendo akwambie.
Upendo?
Sio kitu anti.
Ila
Huyu mwalimu wetu mpya ameanzisha timu ya mpira wasichana wa miguu. Hilo tu ndo Baraka itakaojua.
Oh. Ni wazo zuri sana hili. Huyu mwalimu wenu anatokea wapi? Inaonekana ni mbunifu sana ati eh?
Sijui hata anatokea wapi, ila ni mfuatiliaji sana. Haandiki hata notes darasani. Yeye anapenda tujadili zaidi.
Huyu mwalimu wenu yuko tofauti sana.
Tena tofauti kubwa sana. Inabidi azingatia kwenye vitabu na kuandika notes. Sasa mtasoma nini nyinyi? Na najua hivi punde tu mtafanya mtihani wenu wa mwisho kumaliza masomo. Si mtafeli nyinyi?
Mke wangu. Shule sio kusoma na kufaulu mitihani tu.
Kwa hiyo Upendo, na wewe utajiunga kwenye hiyo timu ya wasichana, si ndio?
Ndio, mimi nimejiunga. Wasichana wengine wanajivutavuta, lakini mwalimu wetu amesema atajiunga.
Hawa waliokataa wapo sawa kabisa. Hivi mpira utakusaidia nini katika maisha yako wewe Upendo? Inabidi usome.
Kwani kuna ubaya gani kwa wao kucheza mpira? Mimi nadhani ni vizuri watoto kucheza mpira kwa sababu kwanza inawafanya wao kuwa na ufahamu wa uongozi na vile vile inawasaidia kupanua uwezo wao wa kufikiri.
Hivi baba, wewe unaona ni sahihi wasichana kucheza mpira?
Mimi sioni tatizo. Eh?
Tena nimefurahi zaidi kusikia Upendo atajiunga na hiyo timu. Si mnaiona Twiga Stars inafanya vizuri kuliko hata timu ya wanaume.
Sijui.
Eh?
Lakini sioni sababu ya wasichana kama Upendo kucheza mpira wa miguu.
Sawa, ila kama akiumia kwa mpirani, mimi sitamsaidia hata kidogo. Atakuwa amejitakia mwenyewe.
Wewe huwezi kumwacha dada yako anaumia hata kidogo. Hayo sio maadili niliyokufundisha na wala sio tabia nzuri ati.
Uncle, tukiwa tunafanya mazoezi mtakuja mtuoje na kutushoot.
Yeah. Yeah.
Mturushe kwenye TV.
Yeah. Usijali kabisa kuhusu hilo. Kwanza itawatia moyo hata shule nyingine waweze kuanzisha timu za mpira wa wasichana na kukuza vipaji vyao. Eh?
Mimi nadhani bado Upendo inabidi asome kwa ajili ya mtihani yake ya mwisho.
Mimi wasiwasi wangu ataumia. Wasichana wako soft sana mama.
Tutafanya mazoezi na tutakuwa fit. Sisi sio watoto wa kioo kusema kwamba tutavunjika.
Yeah. Sawa sawa.
Hivi Jumbe, watu watatufikiriaje sisi tukimruhusu mtoto wa kike kucheza mpira wa miguu? Tutaonekanaje sisi?
Wewe Salome, usijali kuwa watu watafikiri vipi. Fanya kile ambacho wewe unaona kuwa ni sahihi. Sawa? Upendo, nakutakia kila la heri uwapo uwanjani.
Asante uncle.
Yeah. Hivi kuna nini kinaendelea katika ule uwanja wenu? Maana nasikia kama kuna kaujenzi kanaendelea pale.
Nilimuona jamaa mmoja na kofia ya ujenzi akipima pale. Nadhani anataka kujenga supermarket au jumba la sinema. Itakuwa poa sana.
Wewe, kwa nini unakuwa na akili za kijinga namna hiyo? Haiwezi kuwa sawasawa hata kidogo. Nyinyi mtacheza wapi? Ile ni nafasi ya shule.
Jamani, masuala ya mpira yasete mgogoro humu ndani. Nadhani mmenielewa. Tuendelee kula.
Sawa mama.
Mwalimu anang'ang'ania mwenyewe amuumiza.
Tulia.
Sasa angalia mbele juu. Sasa angalia mbele juu.
Angalia. Sofa ni yako hiyo. Labda umefikiria nini wewe? Kwani usingempa ushauri dada yako?
Upendo, usiwasikilize. Angalia mbele. Achana nao, watakuchanganya.
Tumia miguu kupiga.
Ndo hapo.
Sio netball hiyo.
Sofa ni yako hiyo wewe.
Mkuu, ile sio timu ile. Ile ni aibu tupu ile. Yaani wewe angalia mwenyewe. Vile.
We bwana, Roma haikujenga kwa siku moja, tumpe muda.
Haya, ngoja tuone itadumu kwa muda gani hiyo timu yenyewe. Vile.
Nadhani wewe unapenda sana kuona kwamba wanashindwa, si ndio?
Boke, mimi naenda kujiunga.
Eh. Haya.
Haya, nishikie begi langu.
Ah, sawa.
Neema naye tukaenda.
Hao! Wewe umefuata nini wewe?
Ah, cheza na sketi wewe.
Angalia, mbuga sura yake.
Magwanda hayo wewe.
Tuliza, ndio unapiga. Hey!
Wambea wale. Wambea yeye na Boke, wambea.
Hiyo ndo kazi yao sasa, sio kwenda kucheza mpira.
Tuliza.
Ao.
Neema naye kaenda kucheza mpira.
Umefuata nini pale?
Sijui.
Huyu mwalimu anaota kutenda siwezekana eh?
Hapa hatafanikiwa, najaibisha tu.
Lazima kuna kitu kinaendelea kati yake na mkuu, mimi nina wasiwasi. Si bure. Inawezekana amesikia kuna hela mahali kwenye NGO fulani kwa ajili ya wachezaji wanaocheza mpira wa miguu, wasichana tena.
Au mkuu anataka uloda na mwalimu mpya.
Huwezi jua. Na Upendo ndio mambo anayopenda. Anataka kila mtu atambue uwepo wake. Hata darasani kwao analijua hilo.
Sasa mtoto wa baba. Kalelewa na baba yake, unategemea nini?
Ndio matatizo ya watoto machotara. Siku zote ni matatizo matupu.
Huyu mtoto sio kupiga danadana, wa kuweka ndani kabisa huyu. Kioo hicho unajitazama tu mwenyewe.
Tatizo utaweza?
Hivyo hivyo. Nikubalie basi mama.
Msikize mangi. Na sketi yake mama ni bebe.
Yule atakuhangaisha, utakuta
Yule atakuhangaisha utakuta Afu alishaua huyu mangi, umemuona huyu sio?
Wewe ulikuwa wapi? Tulikuwa tunakusubiri wewe. Ah, nenda ukamwite na dadako huko ndani. Hapa ndo kwetu. Sasa hivi vijiko mnakuwa vimetulia tu hapo hapo. Hawa ndo mabinti zetu.
Ndio.
Huyu mkubwa anaitwa Waridi. Ana miaka 18 na anakaribia kumaliza kidato cha 6. Na huyu mdogo anaitwa Sofia. Yuko mwaka wa 4. Mungu ametujalia kuwa na watoto wazuri na wana bidii na wana heshima pia.
Na warembo kweli kweli, nimefurahi kuwafahamu.
Asante. Asante sana. Waridi, mnaweza mkarudi ndani. Tuna mazungumzo ya kikubwa eh?
Nini hiki Waridi?
Hata sielewi.
Au huyu mzee anataka kuja kumuoa mmoja wetu?
Mimi sikubali kuolewa na kizee. Siwezi kuharibu uzuri wangu kwa kuolewa na babu kizee kama yule.
Mwenzangu, hata mimi sitaki. Balaa gani hilo?
Na na uhakika hawezi kunichagua mimi. Wazee kama wale wanapenda dogodogo kama wewe.
Hapana. Kwake sisi sote ni dogodogo.
Jamani, asanteni sana, kwaherini. Nyinyi naona tutaonana siku nyingine. Asanteni, kwaherini.
Haya, asante. Muda si mrefu tutakuwa matajiri.
Una maana gani?
Mmemwona yule mzee kule ndani? Yule anamtafutia kijana wake mchumba. Wale ndo matajiri wa mabasi ya Kiko yanayokwenda Shinyanga, Mwanza, Musoma, Kagera, eh?
Wamemchagua nani?
Hawajachagua bado. Watarudi tena na kijana wake. Ninachowaomba, muwe na tabia nzuri. Sitaki kusikia ujinga wowote kuhusiana na nyinyi, sawa?
Na shule je? Mimi nataka kufika chuo kikuu.
Tutaangalia. Wakimchagua kati yenu mmoja, nadhani hata wao watakuwa tayari kusubiri hadi amalize shule. Maana siku hizi kuoa mwanamke ambaye hajaenda shule ni mambo ya kizamani.
Hata mimi ningependa nimalize masomo yangu kwanza.
Kama nilivyowaambia, mkitoka tu shule moja kwa moja mnarudi hapa nyumbani. Sitaki mambo ya aibu. Sawa? Kilichobaki ni maombi tu, wasije wakabadilisha maamuzi yao.
Mama Sofia, mabinti bado ni wadogo. Hivi unadhani tunafanya uamuzi wa busara kweli?
Huo mkopo utaulipa na nini? Duka lenyewe umeshafilisika. Huna cha duka wala ndugu yake na duka. Unacheza wewe.
Mimi nafikiri tunatakiwa kuwa makini sana na jambo tunalotaka kulifanya.
Hivi unajua kama watu wa benki wanataka kuja kufanya mnada hii nyumba? Nyumba yenyewe sio yako, ni ya baba yako ya urithi. Wakiuza hii nyumba tutaenda kuishi wapi? Juu ya mti?
Labda mimi ni mgumu wa kuelewa.
Ni mgumu wa kuelewa tangiepo. Unadhani mimi nafanya haya kwa kupenda? Badala wewe uwe pamoja na mimi tuombe ili tuepukane na hili balaa, wewe ndo kwanza unakuwa wa kwanza kuleta kipingamizi. Na hii ndo njia pekee iliyobakia kutatua hili tatizo.
Nini? Wataka nini?
Baraka, kwa nini ulikuwa unanicheka pale uwanjani mchana?
Tangu lini mpira ya miguu ukachezwa na mikono? Kwangu mimi nijionea vichekesho tu.
Sikupenda kabisa Baraka, sio vizuri.
Kucheka peke yangu.
Hata kama ukucheka peke yako, waambie nao marafiki zako kwamba sikupenda tabia yao ya kunichekacheka ovyo uwanjani.
Vyovyote bwana. Ah.
Baraka, sio vizuri lakini.
Umemaliza? Haya, ondoka. Nataka kumaliza tutazame kwenye TV.
Niliwaambia mimi mambo yenu ya mpira yaleta mtafaruku ndani. Mnaona?
Yeye na marafiki zako kwa wananicheka mimi uwanjani nilivyokuwa nafanya mazoezi.
Tulikuwa tunamtania tu mama.
Wewe mara ngapi unakosea nyumbani au hata shuleni na kuchekaga? Eh? Kwa hiyo na mimi nao kucheka, alafu niwe nasingizia kwamba nilikuwa nakutania.
Sasa sitaki kusikia kelele zenu. Eh? Sitaki kusikia upuuzi wenu wa mpira humu ndani. Chakula kiko tayari, mkanae mikono mje kula. Haraka.
I see. Nadhani wataanza ujenzi pale shuleni kwenu hivi karibuni, eh? Maana leo nimeona wameanza kuzungushia kamba kwenye mipaka kule.
Hiyo ndo serikali yetu.
Ha?
Mm.
Hivi mwalimu wenu mkuu anasemaje kuhusu ujenzi unaotaka kuanza pale uwanjani? Sina wauliza nyinyi.
Mbona mjibu?
Kuna nini kati yenu? Mbona hamnijibu?
Hakuna kitu kati yetu. Hatujui kinachoendelea kuhusu ujenzi.
Ule ni uwanja wenu wa shule. Mnawezaje kupuuzia ufuatiliaji wakati mnaona kuna vitu vinafanyika mlafu mnakaa kimya?
Unadhani hatujui njama zako? Tunakuangalia tu.